Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakushukuru kwa kupata fursa. Nami nianze kwa shukrani kwa kuwa ni mara yangu ya kwanza tangu niingia hapa bungeni nikiwa mbunge wa jimbo la Mbarali. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kukishukuru chama, shukuru halmashauri kuu ya chama yangu na nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa imani kubwa waliokuwa nayo na kurejesha jina langu ili nikawanie kiti hiki kwa kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, niwashukuru sana wana CCM wenzangu wa jimbo la Mbarali kwa imani yao kwangu. Lakini niwashukuru sana wananchi wa Mbarali kwa kunipa heshima kubwa ya kuwa mwakilishi wao bungeni. Niwashukuru waheshimiwa wabunge kwa uwakilishi. Baadhi ya wabunge walifika Mbarali kusaka ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Niwashukuru sana. Mwisho, si kwa umuhimu, nishukuru familia yangu inayoongozwa na mume wangu kipenzi kwa mapenzi na umoja na mshikamano wao. Kwa niaba yao ninawashukuru sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze sasa mchango wangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, msingi wa maendeleo duniani ni watu, na msingi wowote wa utawala duniani ni watu, na maendeleo yoyote ambayo yanaweza yakafanyika yakaacha uchungu na maumivu kwa wanadamu au wananchi, hayo maendeleo si yenye tija. Ili maendeleo yawe yenye tija, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni lazima yawe yanafurahiwa na wananchi. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, mpango wowote ili utekelezeke lazima uwe mpango shirikishi, ushirikishe wananchi. Lakini vile vile ili mpango uweze kupangika na ukatekelezeka, ni lazima mpango huo sekta zote zichukuliwe kwa uzito unaostahili. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikianza kwa sisi Mbarali, mfano 2006 mpango wa serikali ilikuwa ni kutanua hifadhi ya Ruaha. Utanuzi wa hifadhi ile ulienda kuhamisha vijiji 10 na kata moja nzima ya kule kwetu Mbarali. Lakini mpango ule lengo lake, pamoja na kwamba mpango ulikuwa ni kuhakikisha mnaweka uhifadhi kwenye bonde la Ihefu na mtiririko wa maji kwenda kwenye mto Ruaha, mpango ule haukufanikiwa. Ni kwa sababu gani? Hamkushirikisha watu. Badala yake mpaka sasa uharibifu kwenye bonde la Ihefu umeongezeka kwa kasi zaidi. Sasa suluhu ya wataalamu wa taifa hili wanataka tena kuwahamisha wanambarali kwenye maeneo yale. Sasa hili jambo likanifanya niwe msomaji sana wa matatizo kama haya kwenye mataifa mengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni lazima tukubaliane, sekta na mchango wa chakula kwenye taifa hili na kwenye bonde la Mbarali si jambo la kupuuzwa hata kidogo. Lakini sekta pia la uhifadhi si jambo la kupuuzwa. Sekta la utiririshaji wa maji kwenye mto Ruaha pia si jambo la kupuuzwa. Mambo haya yote matatu yana uzito sawa. Kwa hiyo wataalamu wa taifa hili na ninyi mliopata fursa ya kumshauri Mheshimiwa Rais, ni lazima msiwe wavivu wa kufikiri. Nilikuwa ninasoma ripoti mnamo mwezi wa pili mwaka huu, nchi 6 zilienda kupeleka Umoja wa Mataifa mipango yao ya kurejesha maeneo oevu. Mheshimiwa Profesa Kitila hapo unapenda sana kusoma vitabu. Sasa nami nakuomba ukasome ili mkashauriane vizuri kuhusiana na Mbarali. Nenda kasome mpango wa Zambia walivyofanya kurejesha maeneo oevu. Kasome mpango wa Gabon, kasomeni mpango wa DRC Congo, kasomeni mpango wa Mexico. Walifanya yafuatayo na Mbarali inawezekana kufanyika ili wananchi waendelee kufanya shughuli zao. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mfano na walivyofanya, nilivyosoma ripoti kwa udogo kabisa, na ni mambo ya kawaida, gharama ndogo kabisa kuliko gharama za kuhamisha watu kila baada ya muda fulani. Kwanza, Walianza kujenga miundombinu ya umwagiliaji. Hiyo kazi Mheshimiwa Rais ameshaifanya Mbarali na anaendelea kuifanya. Leo hii waziri wa kilimo yuko pale, kakaangu Bashe. Tuna miradi 6 ya umwagiliaji inaendelea. Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta bilioni 78. Mnatuhamisha twende wapi? Na licha hivyo, juzi nilikuwa namwambia hapa kakaangu Bashe, mna mpango gani wa kutujengea mabwawa? Kaniambia wanakuja kujenga mabwawa Mbarali ya umwagiliaji. Sasa mnawapeleka wapi hawa watu? Wakati mipango Mheshimiwa Rais ameshaanza. Lakini pili, wenzenu walichofanya, tunajua sheria za kufanya kazi pembezoni ya mito ni mita 60. Twendeni tukapande miti pembeni ya hizo mita. Na sisi wana Mbarali tuko tayari kuongoza zoezi hilo, lakini sio kuondoka. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini la tatu, wenzetu wanachofanya ili kurejesha maeneo hayo, wanasema wanalima kwa msimu mmoja wa mvua. Wakulima wadogo wa Mbarali ndicho wanachofanya, wanalima msimu mmoja wakati wa mvua peke yake.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, anachokizungumza mbunge wa Mbarali, na mimi ni mjumbe wa kamati ya ardhi, uvivu wa wataalamu wetu, Mheshimiwa Waziri Mchengerwa tulivyoenda kule, anawauliza kwa nini hapa mnawahamisha na hawa mnawaacha. Mtaalamu anasema hawa hawana miundombinu mizuri ya maji. Kwa anachokizungumza mbunge ni sahihi, wataalamu wetu ni wavivu wa kufikiri.
Mheshimiwa, taarifa hiyo.
Nimeipokea kwa mikono miwili, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la Mbarali kama mlivyotuhamisha 2008 uharibifu uliongezeka zaidi. Leo ajira za moja kwa moja na zisizo za moja kwa moja ni zaidi ya 170,000. Upi mkakati nyie wa kurecover hizo ajira? Eti tunaenda kupoteza ajira 170,000 kwa ajili ya kuhamisha watu. Na Mheshimiwa kaka yangu Mwigulu, nikuombe ungesitisha hata zile fedha zile za tathmini, mngeendelea kutujengea miundombinu Mbarali ili tuendelee kuwa salama. Tathmini hizo za nini? Wakati utaalamu unajulikana. Wenzenu nchi hizi kasomeni ripoti, wamefanya haya na yamewezekana. Leo wananchi wa Mbarali wamestopishwa. Tumshukuru Mheshimiwa Rais, alimtuma makamu mwenyekiti wa chama hiki awaambie wananchi wa Mbarali walime, lakini yako maeneo ambayo walikatazwa kulima. Leo hii visukari, na Mheshimiwa dadangu Umi, ungepeleka vipimo kule katika wilaya ambao watu wanaumwa sukari na presha, Mbarali inaweza ikaongoza, inaweza ikaongoza Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo niombe sana jambo hili, hebu wataalamu wa taifa hili msiwe wavivu kufikiri. Yanapokuja masuala magumu na magumu ya wananchi, twendeni tukahakikishe wananchi wanafurahia maendeleo. Swala la utiririshaji wa maji ni muhimu. Mimi nimezunguka Mbarali wakati wa kampeni, hata kabla ya hapo tumezunguka maeneo mbali. Tumewashauri watu wa mazingira, Mbarali inapokea maji kutoka maeneo tofauti tofauti, ina vijito, mito ile imeziba. Mnasema utiririshaji wa maji kwenda Ruani ni mbaya. Tumewaambia nendeni mkachimbue yale mito vizuri ili mtiririko wa maji uende vizuri. Leo hii tunakwenda kuwaadhibu masikini wenye vieka viwili, vitatu, vinne. Ina maana kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi hatuwajui watumiaji wa maji wakubwa Mbarali? Hapana, si sawa. Ni lazima ifikie wakati Mheshimiwa Mwenyekiti tumshauri Mheshimiwa Rais kwa kuangalia maslahi mapana ya wanambarali. Na kwa hili Mheshimiwa Mwenyekiti, na kwa hili inawezekana labda wenzetu labda sijui mnaogopa kuliwasilisha. Mimi binafsi nimemwandikia barua Mheshimiwa Rais nikamuone kuhusiana na hili, ili nikamueleze kama ninyi mnashindwa kutusaidia wataalamu wa taifa hili kupeleka maoni ya wanambarali na utaalamu halisi unaonekana. Nimemwandikia nimuone, naamini Mheshimiwa Rais atanipa fursa nimuone, nimuelezee nini wanambarali wanataka, na ninaamini kwa usikivu wake, kwa upendo wake wa wanambarali atatupa fursa, tutaliangalia upya swala hili. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nishukuru sana kwa kupata fursa hii. Niwaombe sana wataalamu na mnaoweza kumshauri Mheshimiwa Rais, mkiwa mnakaa, swala la Mbarali sio la kujadiliana kwenye karatasi kirahisi, si swala la kukaa na kujadiliana kwenye makaratasi. Chama cha Mapinduzi chenye serikali hii kiko na wananchi kwenye swala hili. Wabunge waliokuja Mbarali Na wananchi. Lakini wabunge ni mashahidi waliofika Mbarali kwenye kampeni, wameona hali halisi ya wanambarali. Lakini vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, CCM mimi mbunge wao, tuko na wananchi, na suala la kuhamisha si swala jema, na wanaofikiria kumshauri Mheshimiwa Rais hivyo hawawatendei haki wanambarali, hawamtendei haki Mheshimiwa Rais. Niombe sana tushauri vitu ambavyo vitakwenda kujenga hata morali ya wananchi. Twendeni mkamshauri vitu vya msingi Mheshimiwa Rais. Fikirieni wataalamu wa taifa hili, nendeni mkaanzishe vituo vya kufuatilia uhifadhi. Na mimi niwaambie kabisa katika mpango wenu Mheshimiwa, waheshimiwa, sijaona mkakati madhubuti wa mambo ya uhifadhi. Mnapenda kufanya vitu simple. Yaani tunafanya tu uhifadhi kwa maneno. Uhifadhi unataka investment. Wekezeni kwenye uhifadhi. Kuhamisha watu sio suluhu la uhifadhi. Kwa hiyo niwaombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana kwa kupata fursa, naunga mkono hoja. Asanteni sana.
Asante. Asante kwa mchango wako. Sasa Mheshimiwa, namwita Mheshimiwa Reuben Kwagilwa.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimepitia vyema taarifa ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji kuhusu mapendekezo ya mpango wa maendeleo wa taifa 2024-2025. Lakini vile vile nimepitia vyema taarifa iliyosomwa na Waziri wa Fedha, taarifa ya mapendekezo ya mwongozo wa maandalizi ya mpango wa bajeti ya serikali 2024-2025. Lakini vile vile nimeshiriki katika maandalizi ya taarifa yetu ya kamati ambayo imewasilishwa kwa niaba ya mwenyekiti wetu, imewakilishwa na makamu mwenyekiti, na nimemsikiliza vyema pia alipokuwa anaisoma hapa mbele ya Bunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni vizuri sana tunapojadili mapendekezo ya mpango tukaifahamu historia kidogo ya chombo ambacho kimekuwa kikipanga mipango toka tumepata uhuru. Ni muhimu kujua historia hii kwa sababu lipo jambo ambalo mimi nafikiri na naamini hatulifanyi kwa usahihi, tunalikosea. Mwaka 1961 mpaka 64 mipango yetu imekuwa ikipangwa na Tume ya Maendeleo ya Uchumi. Tukaona haifai, tukabadilisha. Mwaka 1965, mwaka mmoja tu, mipango yetu tukaipeleka Ofisi ya Rais, Idara ya Mipango na Maendeleo. Tukaona haifai, tukahama. Mwaka 1965 mpaka 75, miaka 10 hapo tukakaa. Mipango yetu ikawa inapangwa na Wizara ya Uchumi na Mipango ya Maendeleo. Tukaona haifai, tukahama. Mwaka 1975 mpaka 80, miaka mitano, mipango yetu ikawa inapangwa na Wizara ya Fedha, Uchumi na Mipango. Tukaona haifai, tukahama. 1980 mpaka 85, 85 mpaka 89, tukarudi kwenye Wizara ya Fedha, Mipango na Uchumi. Tukaona haifai, tukahama. 1989 mpaka 2000 mipango yetu ikawa inapangwa na Tume ya Mipango. Tukaona haifai, tukahama tena. Mwaka 2000 mpaka 2005 tukaenda Ofisi ya Rais, Mipango na Ubinafsishaji. Haikutosha, tukaona haifai, tukahama. 2008 mpaka 2016 mipango yetu ikawa inapangwa na Ofisi ya Rais, Tume ya Mipango. Tukaona haifai, tukahama. 2016 mpaka 2023 mipango yetu ikawa inapangwa na Wizara ya Fedha na Mipango. Na hapa kwa historia hiyo ya kuonyesha namna ambavyo taifa limehangaika kupata wapi mipango ipangwe, nani asimamie mipango, nimesimama hapa kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Maeneo yote haya ambayo nimeyataja na kuhamishwa hamishwa kwa idara hii ya mipango imekuwa ikifanyika tu kwa presidential decree. Rais anakuja anatoa tamko, mipango ihamie sehemu fulani, kama ambavyo nimeonyesha.
Taarifa, taarifa mwenyekiti.
Taarifa.
Taarifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpe taarifa mzungumzaji kwamba confusion kubwa ilitokea mwaka 2001 wakati ambapo idara ya kuondoa umaskini ilipelekwa katika ofisi ya makamu wa rais, nayo ikawa inapanga mipango. Hiyo ni taarifa.
Ninaipokea taarifa hiyo. Na pana story ndefu sana kwenye hili ambalo amelisema Mheshimiwa Kakunda. Nimempongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa sababu mwaka 2023 amerejesha tume ya mipango chini ya ofisi ya Rais, na sio tu by presidential decree, ameirejesha kwa sheria. Kwa hiyo hivi sasa tunayo sheria ya bunge tuliyoitunga hapa juzi ya kuanzishwa tume ya mipango. Sehemu ya pili ya sheria ile inasema tume ya mipango, kuanzishwa kwa tume. Kipengele cha 4 cha kwanza na cha pili kinasema inaanzishwa tume itakayojulikana kama tume ya mipango. Tume itakuwa idara itakayojitegemea chini ya ofisi ya Rais. Sasa nimepongeza hatua hii ya kurejeshwa tume ya mipango na kutungiwa sheria ya uwepo wake. Lakini kuna jambo moja ambalo nataka nilishauri na serikali mlichukue. Hili litatusaidia. Usipokuwa na chombo imara cha kupanga mipango, definitely huwezi ukaisimamia mipango hiyo, huwezi kuifanyia tathmini mipango hiyo. Na kwenye hili si tu kwamba nashauri kama mbunge wa Handeni mjini, lakini nashauri kama mtu aliyesoma mipango. Hapa tuliposema tume itakuwa idara itakayojitegemea chini ya ofisi ya Rais, natamani sana serikali na bunge tukafanye marekebisho. Tume hii ili tuwe na mipango mizuri na tuweze kuisimamia, twendeni tukaifanye kuwa taasisi. Tukaifanye kuwa taasisi, an institution. Ikiwa ni taasisi itatusaidia mambo yafuatayo. Itatusaidia kuandaa wataalamu watakaopata uzoefu kwa muda mrefu, lakini kutakuwa na urahisi wa kufanya transitions kutoka kizazi na kizazi, lakini kutakuwa na mwendelezo hata wa mipango yenyewe kwa sababu ni taasisi. Hivi sasa kwenye hii tume ambayo ipo chini ya Profesa Kitila kwenye wizara yake, hii tume inayojitegemea, ukiuliza leo wafanyakazi wa tume hii atakwambia anaokota okota kutoka idara nyingine za serikali. Haipaswi kuwa hivyo. Angalieni maeneo ambayo tumetumia taasisi kufanya jambo na muone ambavyo tumefanikiwa. Angalia leo TRA kama taasisi. Angalia leo NBS kama taasisi. Ni muhimu tume hii ya mipango ikawa ni taasisi, wala sio idara chini ya ofisi ya rais. Na ikiwa taasisi hatuiondoi pale kwa rais, inakuwa ni taasisi inayojitegemea ambayo iko chini ya rais, kwa sababu mipango ni instrument ya rais katika kuleta maendeleo kwa wananchi. Tawapeni mfano wa wenzetu ambao wamefanikiwa sana. Na kwenye hili Mheshimiwa Rais, kwenye huu mfano wa India, nchi ya India, Mheshimiwa Rais alikwenda kule, na bahati nzuri niliona Profesa Kitila naye ameambatana na rais kule. Nina imani kwamba yapo ambao umejifunza pale India. Wana tume ya mipango, Planning Commissioner, ambayo leo hivi nilivyosimama imetimiza miaka 73. Ipo toka mwaka 1950, ipo pale. Sisi miaka yote 62 ambayo nimeitaja kwenye ule mlolongo toka mwaka 61 mpaka leo tunatangatanga wapi pa kuiweka tume ya mipango. Halafu wakati mwingine inakuwepo, wakati mwingine haipo. Sasa unaandaa vision ya miaka zaidi ya 20, halafu msimamizi ndani ya miaka 5 amefutwa.
Unaandaa mpango wa miaka mitano mitano ili kutekeleza vision ndefu ya miaka mingi, halafu tume ya mipango haipo, imefutwa. Definitely mpango wako huwezi kuusimamia. Na ninatoa mifano michache hapa kuonyesha namna gani tumeshindwa kuusimamia mpango kwa sababu ya structure yenyewe ya wapi chombo cha mipango kikae. Tuna madini, ameongea Mzee Njeza, tuna madini tusiyoweza kuyachimba miaka 62. Hii ni mifano michache sana, natoa michache tu ili tuone kwamba tusipokuwa na chombo madhubuti, taasisi ya kusimamia na kuandaa mipango, tutakuwa tuna miss target na indicators nyingi ambazo tunakuwa tumejiwekea wenyewe. Tuna madini tusioweza kuyachimba, tuna samaki tusioweza kuwavua. Na kwenye hili nimpongeze Mheshimiwa Rais. Just imagine, kwa mara ya kwanza ndo serikali imenunua vyombo vya uvuvi na kuvigawa nchi nzima. Yaani Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anafanya kana kwamba tumetoka msituni au tumepata uhuru leo. Aliongea Mheshimiwa Waziri wa Fedha kwenye ziara ya Mheshimiwa Rais kule Singida. Hata yale yanayofanyika kwenye afya yote yanafanyika kana kwamba tumetoka msituni na tumepata uhuru leo. Vifaa ambavyo Mheshimiwa Rais anapeleka, mazahanati na vituo vya afya vinavyojengwa. Lakini vyote hivi tungekuwa na tume ya mipango ambayo ni taasisi, tungekuwa tumeshajenga uwezo wa kusimamia na kuyafanya. Tuna hekta, angalieni mambo ambayo tumemiss target. Tuna hekta 29.4 milioni ambazo zinafaa kwa umwagiliaji. Lakini muulize waziri wa kilimo, tumeweza kumwagilia ngapi? Kwenye hizo hekta milioni 29 tumeweza kumwagilia hekta 822,000. Tuna miss target kwa sababu ya kukosa mipango mizuri na taasisi ya kusimamia mipango hiyo. Tuna vivutio vya utalii vingi sana, na tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa ile Royal Tour ambayo imetusaidia kuongeza watalii. Lakini angalia, tuna vivutio vya utalii vingi sana ambavyo malengo yetu tulitaka tufikie watalii milioni 5 na tupate fedha za kigeni 6 billion USD na tutengeneze ajira milioni 1,700,000. Fanya tathmini leo, tuko mbali mno ya malengo haya. Mfano wa mwisho, tuna gridi ya taifa ambayo haijakamilisha urefu wa 9351 kilomita. Na tuna gridi ya taifa, tuna uzalishaji wa umeme ambao haujafika megawati 4915. Tusipokuwa na taasisi na tusipoifanya tume hii kuwa taasisi, tutaendelea kuyamisi malengo na tutashindwa kuyasimamia. Jambo ambalo ningependa kwenye mpango huu lijitokeze, ukiacha huu ushauri wa kuifanya tume kuwa taasisi huru, taasisi inayojitegemea, taasisi inayoripoti kwa rais, taasisi ambayo ni instrument ya rais. Jambo jingine kwenye mpango huu ambao tulitaraji kuliona lakini halijasurface ni tathmini ya mpango wenyewe. Tunafunga Vision 2025 na ni miaka miwili tu baadaye, ni mwaka mmoja baada ya mpango huu kupita mwezi wa tatu, lakini hatujapata kufanya tathmini ya ule mpango. Na kwa kweli si tu tathmini ya miaka mitano hii ya mwisho, tunataka tuone tathmini ya jumla ya miaka yote hii ambayo tumepractice Vision 2025. Na hii tathmini inatakiwa ifanyike mapema ili tuwezeshe kuandaa vision nyingine ya mbele.
Taarifa, taarifa mwenyekiti.
Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka tu nimpe taarifa mzungumzaji kwamba tunashindwa kufanya tathmini hiyo, Mheshimiwa Kwagilwa, kwa sababu hatuna taasisi inayojitegemea.
Mheshimiwa, taarifa hiyo.
Naipokea taarifa hii. Unajua ukiwa unaongea hapa bungeni mwenzako unamwambukiza umeme hapa. Kwa hiyo ameelewa kabisa nilichokuwa nakisema kwamba ni muhimu tukawa na taasisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kukosekana kwa taasisi kumefanya hata mpango wetu tukiuandaa, ilani ya Chama cha Mapinduzi, ilani ya chama changu mimi ndio imekuwa kiongozi wa mipango ya nchi hii. Ilani ya chama. Wakati kumbe it is supposed to be the opposite. Inatakiwa ilani zote za vyama verify kwenye mpango. Yaani Chama A kituambie tu wanafanyeje kufikia mpango wetu wa taifa kukamilisha. Chama B watuambie hivyo. Lakini hata ukisoma mpango leo watakwambia rejea yao walitumia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na vyama vingine ndio kabisa hata rejea zipo, maana ni vyama hata ilani havipo. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa nafasi.
Asante, asante kwa mchango mzuri.